Kwa namna ya pekee sana Mungu ametujalia kulitumia jina lake kuvunja hizo kazi za ibilisi, za uchawi, za mizimu, za matambiko na kila nguvu za giza katika jina lake. Zikishaharibiwa, wale watu ambao tumewatumikia wanawekwa huru. Na kupitia huduma hii nimewaona watu wengi wakifunguliwa. Haleluya.
Mimi jina langu naitwa Elida Eliamani. Nimezaliwa katika mkoa wa Kilimanjaro. Wazazi wangu wote wako mkoa wa Kilimanjaro. Mimi nimekuja hapa kwa ajili ya kuolewa. Nimeolewa nikaja hapa Mererani, nikaishi hapa Mererani. Na eneo hili la Mererani hapa mahali palikuwa ni kwa mwisho. Huko palikuwa kuna nyumba. Hii ndio nyumba ya mwisho. Nikakaa hapa, nikaenda kanisani, nilikuwa bwana aliyonioa alikuwa ni Muislamu. Lakini nikakaa, mimi sikuacha Ukristo, nilimwambia mimi naendelea na Mungu wangu. Kakaa hapa, naenda kanisani, kakutana na Mwingira, mtumishi wa Mungu, alikuwa ni mwinjilisti Cairo. Lakini alikuwa anakaa huko. Lakini Cairo alikuwa ndio mahali anafanyia kazi. Tukakutana pale naye tunaenda kanisani. Pakaja ile nani wanaita ya Mringaringa, doasasi, ya mambo ya doasasi haya. Tukaenda kanisani, tunaenda tuko kule kwenye doasasi kanisani Jumapili tunalindwa na mapolisi. Tukawa kule mahali tulikuwa tunasalia kule ni mpaka wa nani Arumeru na Manyara. Tukatoka kule. Siku hiyo tukija mimi nikija nyumbani kaulizwa na mama wangu, kwa nini na leo mapolisi alikuwa kanisani kwenu? Nikamwambia mimi sikuona. Akasema mlikuwa mnachungwa na nini? Na polisi. Nikamwambia sawa. Na Mwingira kule naye alikuweko. Lakini yeye akasema tuhamie, tuje tuhamie shuleni. Tukaja tukahamia shuleni. Akawa tunaenda kanisani shuleni. Wakati bado tuko nani hii hapa nani hii shuleni. Watu wakasema Mwingira sijui yukoje, sijui yukoje, wakamshusha madhabahuni. Walipomshusha madhabahuni, akasema jamani, kushuka madhabahuni nimeshuka, lakini niacheni niombe tena, niombe. Mchungaji alikuwa anaitwa Longbari. Akasema mwanangu, wacha wakupe hicho watakachokupa, lakini wewe uondoke uponye nini hii nafsi yako ama roho yako. Hata kama atakupa shilingi 500, wakikupa ngapi, mradi itakayo kufikisha kwenu. Mwingira mtumishi akashuka madhabahuni na kanzu, akapiga magoti, akaomba, akalia pale, maana mtumishi ana machozi mengi. Akalia pale, akaomba, akaambia, akakabidhi kanzu na vitu vya. Lakini mtumishi yule akaondoka, akaenda huko, akaoa, akaenda wapi kule nani hii Kibaha. Alipofika sasa, hapo ni wakati hatuja nini huduma haijaanza. Akaenda huko siku moja, akarudi. Akasema jamani, nimekuja kuwasalimia. Sasa tukasema mtumishi, sasa utarudi ili utufundishe Bible study hapa. Akasema ndio. Wakaja mmoja wao tulikuwa naye, lakini yeye hakuokoka mpaka leo hajaokoka. Ndugu yake Gogo. Akanini, akaleta kitabu kikubwa la Zaburi, ili yale ya Zaburi yale. Tukamwambia wewe kila siku hujaja hapa. Leo umesikia Mwingira amekuja, tunataka atufundishe, wewe unakuja ukanini. Unakuja unataka uingie. Wewe si uko hapa siku zote na yeye anaondoka.
Akasema basi kama ni hivyo mimi nilikuja ili niwaongoze. Tukamwambia hapana. Akaondoka akaenda. Mwingine akaingia akatufundisha. Akatufundisha, siku hiyo ikapita. Sikumbuki kwamba ni wakati mwingine tena alienda akarudi. Akasema mama, nawaambieni nifuateni. Kitu Mungu alichosema na mimi nifuateni, maana sitawapoteza. Nikiwapoteza Mungu ataniuliza roho zenu. Hilo jambo silisahau mpaka leo, wala sitatoka. Akaniambia nifuateni. Kama mtu wale walikuwa wanatukataa, wananikataa. Sasa wakiona kwamba kuna kitu kizuri kimetokea, sisi tuko hatua 30, wao wako nyuma yetu. Mpaka waje tufikie hatua 30, sisi tuko 60. Mpaka waje 60 tuko 90. Wakija 90 tuko 150. Tutakuwa karibu na wao. Akasema hapana. Akasema jamani, sitawapoteza wamama zangu, sitawapoteza. Twendeni jinsi tunavyotaka, maana Mungu ndivyo anavyotaka. Mimi nitawafundisha na kuwaelewesha. Mwingine akarudi akaenda wapi? Akaenda huko Kibaha huko. Akasema unajua mama, kule Kibaha nimeenda nikirudi, lakini Kibaha hakuna kitu, mshahara ni shilingi 6,000. Sasa 6,000 na mke na watoto. Akaniambia ikabidi nifanyeje? Nifeke msitu wa Merera, nipande vitunguu ili ifanyeje iweze kunisaidia mimi na mwanamke. Akamwambia sasa mtumishi, akaniambia mama, ndivyo hivyo. Wakati huo yuko dayosisi ya Pwani, ni mwajiriwa ye na mke wake. Akalima hivyo vitunguu vyake akamaliza. Siku moja nimelala nikamuonyeshwa Mwingira. Nikamuonyeshwa Mwingira yuko huko bado huduma haijaja huku, bado tunasali wapi? KKT. Nikaonyeshwa amepiga magoti, yuko milimani, nguo zimechanika, nywele ziko huko, kucha. Nikamwambia Mama Lucy pamoja na Mama Albert, nikamwambia mbona nimemuonyeshwa mtumishi amepiga magoti, nguo hii mpaka hapa imekatika, ni nini? Akasema ukiona hivyo, au akaniambia ukiona hivyo anataka maombi, muombe, tumuombe. Nikamwambia sasa kwani najua yuko kweli yuko milimani? Akaniambia sasa Mungu si amekuonyesha? Ni kweli. Tukakaa siku moja ya pili, Mwingira akaja jinsi nilivyomuonyeshwa, na ni mimi wa kwanza kumuona hapa CCM hapa pale mahali pa mkutano ulikuweko, kulikuwa na mgunga mkubwa pale, palikuwa na Maboya, alikuwa na baba mmoja anatoka Kongo anaitwa Joseph, alikuwa ameweka nini, palikuwa na mkutano. Sasa nilipomuona amefanya mikono yake hivi, jinsi alikuwa anapenda kufanya hivi miwili, nikageuka, nikasikia kitu kikaniambia geuka. Nikageuka nikamuona. Nataka nikamwambia wenzangu, jamani, mtumishi yule. Wakaniambia, wakanirudia nyuma. Wao walikuwa mbele, mimi nilikuwa nyuma. Palikuwa ni maombezi. Akasema malizeni maombi. Tulipomaliza tukamfuata. Na yeye amevaa nini hii kanda mbili, lakini moja amewekwa kitambaa chekundu, lakini ni lapa la malapa kama malapa haya ya umoja. Tukamkuta tukamsalimia. Akasema nimetoka porini, nimechoka, nina miezi mitatu, lakini nimebakiza siku 28 sijamaliza maombi, lakini nimechoka. Tukamwambia mtumishi, sasa kama umechoka twende basi nyumbani. Akasema nyumbani na mtoto nimeenda nimemwangalia Lucy, sasa hivi mimi naondoka zangu narudi kwa mahali nilipotoka, lakini kilichonileta hapa ni ili muniombee, muniinue mbele za Mungu nimalize hii ungwe. Akamwambia mtumishi, Sawa, nauli. Kamwambia acha hapa tumekuja tuna sadaka, wacha tuende nyumbani tukakuletee nini hii, hata kama nauli. Akasema naenda kwa kaka yangu Komba. Naenda kwa Komba, Komba nikifika pale kaka yangu atanipa nauli ama atanipeleka na pikipiki. Kafika kwa Komba hakumkuta Komba. Akaondoka akaenda, hakuna mtu aliyejua kwamba ameenda na nini. Komba akaja akaambiwa alimfuata na pikipiki mpaka kia hakujua. Akaambiwa hakuna gari lililofika hapa wala hakuna kitu chochote wala hakuna mtu ametoka Mererani akaja akapaki. Hakuna mtu aliyejua kwamba amepita njia gani. Hiyo ni yeye na Mungu wake. Kwa hiyo historia ya Mwingira, kuanzana na Mwingira, alikuwa ni mwinjilisti, akatoka kwenye uinjilisti, Mungu akamuita akaenda porini, akampa kusudi. Alipompa kusudi na mahali alipokuwa anashukia ni pale kwenye ule mti mmepiga picha ule. Pale kwenye ile nyumba imejengwa pale, ile ni ofisi ile. Aka nani ndio alikuwa kuna mama mmoja anaitwa Maria, ndio alikuwa anashukia hapo, anampa nani hii maji, anasema wanachanganya maji chai na nini na chumvi sijui na nini, anapewa hapo anakula, kama kuoga naoga. Lakini sufuria hiyo hiyo ndio inapikia mboga, ndio inapikia ugali, ndio inapikia chai. Saa nyingine na mambo yako hapo, lakini yeye anashuhudia. Ndio akaambiwa kwamba alipewa kusudi endi ya mtu. Pale palikuwa panaitwa endi ya mtu. Ndipo ndio mahali tulipokutania na Mwingira. Lakini mara ya kwanza mimi kumjua nimemjulia akiwa kwa Mama Amina. Mama Amina akinisuka, alikuwa amepanga pale na alikuwa na mama nani pale, Mama Lucy. Ndio historia yangu ya kumjua Mwingira, na ndio sababu mpaka sasa hivi niko Efatha. Lakini kama ingekuwa ni hao watu wa kupewa pesa, ambiwa waje kwenye mkutano, watoke waseme hizo pesa za Mwingira hazina kazi, ni za Freemason, nilikuwa si. Kwa kuwa ninajua jinsi tulianza na yeye na jinsi alivyokuwa anakimbia hapa, anapita hapa, anaenda hapo kwa Mama Albert hapo kwenye maombi, anakwenda kila nyumba anaingia, anashuhudia. Kama singemjua hivyo ningesema kweli Freemason. Watu wengine wanapita, kuna baba mmoja na nyumba hiyo, nyumba nzuri iko hapo, ameuza kwa Masai. Anatuambia sisi na huyu mama huyu ametukuta tumetoka kwa nyinyi na huu Mwingira wenu hamjui ni Freemason. Nyinyi mwenzenu wanajenga, nyinyi mnakaa kwenye nyumba ya nini hii, nyumba vya ajabu ajabu. Hawagawi pesa, akitoka kwa akipewa pesa zake hawagawi. Tukamwambia sisi hatukufata pesa, tumemfuata Mungu. Kwa kuwa anatuambia neno la Mungu, tutakimbizana na yeye hivyo hivyo mpaka hapo mahali tutakapofika. Lakini kwa kweli tumeanza naye, tumeenda mpaka huko Kileo, tumeenda wapi huko Mbakweni, mahali pengi tumeenda naye. Tukafungua na makanisa. Tukaondoka hapa tukaenda na nihima ABC mwezi siku 14 nini hii mkutano, siku 14 semina. Mpaka hela akaniambia mama, sasa watu kwa kuwa nini imeisha, kila mtu aende, watu wa Arusha sijui wa Usa na nyinyi muende. Nikamwambia hapana, wakae tu, labda kama wanataka wenyewe kwenda. Lakini mimi chakula tulipeleka gunia mbili za unga, gunia la unga na gunia la mahindi. Nikaja hapa nyumbani nikatafuta mchele, nikaenda na mchele, nikaenda na dengu, tukapeleka, tukamaliza siku 28. Kwa hiyo tena mwingine mwenyewe akaniita akaniambia, mama njoo, nasikia unasema watu wasiondoke. Nikamwambia chakula kipo, kama mtu anataka aende, lakini chakula kipo, mimi nitasema nitafanya. Kingine tukaondoka hapa tukaenda tukafanya, akasema anafanya mkutano na Sinya shuleni. Tukaondoka hapa mimi na muhuyu na mdogo wangu Na mama mmoja anakata matunda pale Kigeni. Tukaenda, nyumba imebebwa, ni shule imebebwa mahali tutakapopikia. Sisi tulihamia huko tangu tuende mpaka mkutano ukaanza ukaisha, tuko pale. Mpaka mimi mama mmoja akasema, mnakula vyakula vya wanani hii vya waume zetu na watoto wetu, mnatupa nini hii chakula kisicho na nyama. Akatoa, akaweka kitonge mdomoni, akatoa akanipiga la uso. Wakina mama Standa, wakina mama Maria, akaniambia mama, nikamwambia nyamaze, acha tu anipige huyu Michael huyu. Nikamwambia Paulo Sindila, nenda mwambie huyu mama naambiwa ni mzee wa kanisa, wakati huo hajaja Efatha, ni mzee wa kanisa, ni mzee wa kanisa kwake. Mwambie kwa nini amenipiga na nini na tonge, akaniambia kwamba nakula nini. Akaniambia haya, lakini iko lenga sana. Alipokuja kesho yake Jumatatu kumuuliza, akaniambia mama, nyamaza, Mungu atakusaidia. Mimi sijui aliambiwa na nini huko na nani hii. Maana Wamasai wanadharau. Sijui aliambiwa nini huko. Na kweli nikanyamaza. Lakini huo mkutano watu waliokoka wengi. Mpaka Wamasai wametoka huko wameokoka na watu wengine waliponywa. Lakini mimi nimetoa gunia la mchele kilo 105. Mama Rehema gunia la mchele kilo 105. Mama Stanley akatoa nini hii? Akatoa mahindi gunia 2 tukakokoa. Ule mkutano uliisha mpaka na vyakula walikula, wengine wanaambiwa wakapikiwa huko, lakini Wamasai wakasema wao tumekwenda ulimwengu kwenda kula chakula chao, lakini sio kweli, maana sisi tulitoa. Kwa hiyo mtumishi kila mtu alimdharau huyo tapeli. Siku moja tukaambiwa kuna mkutano unakuja akiwa Morogoro. Akaenda akakusanya watu wa Morogoro. Alikuja na yule aliyoleta ile iliandikwa nani hii lile bango. Wakati akasema tukaenda kwenye kikao. Kwa si mtumishi anakuja. Akaambiwa mtumishi anakuja na nani? Anakuja na watu 40. Gogo, huo gogo rafiki yake kweli. Akasema acha nani na Mwingira utapeli huyo. Naleta watu wote anawalisha, atawalisha nini? Hao watu wote atawalisha nini? Akamwambia, tukaja huyu mama huyu, tena sijui angekuitwa Mama Amina. Huyu mama huyu akasema mimi anauza mahindi sokoni. Akaenda akasaga debe la mahindi. Pesa ni mimi mweka hazina, nilikuwa na shilingi 11,000. Lakini wale wanatakiwa waende wakachukuliwa wapi? Kia, wakapokelewa Kia. Na kupokelewa Kia, wanapokelewa Kia kwa nauli yenu nyinyi mnawalete huko. Sisi desturi ya Mwingira anasema watu wakienda kila mahali wakienda wanahudumiwa huko huko. Na kweli tuliwahudumia, mikutano tumeingiza kila mahali, tumefanya mikutano na wanakula. Alafu kitu kimoja hata juzi wamesema Mwingira, mkutano wa Mwingira hautolewi hela. Unadhani tunatoa, watu wanatoa sadaka. Watakuja, pakaja baba mmoja anaitwa nani hii, yule baba alikuwa Rashidi, yule wa manguruwe, yule aliyepigwa kwa sababu ya nguruwe. Alipigiwa hapo. Tumemaliza mkutano, yeye na yeye akaletwa, ameletwa na Pentecost. Akapigwa. Sisi na huyu mama huyu, sisi ndio tumepangusa damu yake pale ofisini. Maana sisi ndio mimi ndio nilikuwa nafungua, nikaenda, tulikuwa na tumemaliza nini hii mkutano, palikuwa na nani kaka mmoja anaitwa Isaya alikuja anaingiza sehemu. Sasa mimi ndio nilikuwa nafanya. Na watu wote wakija walikuwa nakaa hapa, wanakula hapa, wanaondoka, wengine wanasambaa wanaenda hapa kulala, lakini chakula chote kinaliwa hapa. Mbuzi zinachangwa, watu wanakuja wanachinja kila siku, wanachinja mbuzi, tunapika na maharage, tunapika na mboga za majani, lakini mbuzi lazima ichinjwe.
Kila mtu anachanga. Mama Stanley amechanga mbuzi, mimi nikachanga mbuzi, kila mtu ametoa mbuzi. Kwa hiyo tukafanya ile mikutano yote iliyofanyika na hata na nini na maombi, hata na nyinyi mliookoka na wengine waliookoka ni Mererani. Kwa hiyo kila kitu kimepata. Mtumishi akija, jamani nataka kuhubiri, tunamwambia njoo, analeta wahubiri, wanakuja hapa. Unamjua John Malemeka? Hata yeye hapa anapajua. Hata siku magodoro yale mnayaona pale yalipelekwa Kibaha, yametoka yule mume wake, yule mke wake alioa anaitwa Mama Musa, ndio alitoa magodoro 600. Kwa hiyo kila kitu kikifanyika mkutano anasema kila kitu lakini vyote vinafanyika, lakini mahali watu wote wanakaa ni hapa, watakula hapa, kama ni wanakwaya wanalala hapa, kama ni waombaji wanalala hapa, wakina mama mnyanya wote wanajua hapa. Kwa hiyo tukakaa hapo, akaniambia mama, wewe fanya tu Mungu atakuletea. Anakuacha mwanaume. Akanitolea unabii, akaniambia Mungu amesema hivi, hapo mahali hataki wewe, unatakiwa ufanye kazi na wewe unapenda, lakini wewe mume wako hataki. Sasa naishi Kibaha. Mwezi wa 12 amenitolea unabii, nikaja hapa mwezi wa 12 tarehe 16 Januari tarehe 8 akapelekwa hospitali, tarehe 16 akafa, akazikwa tarehe 10. Kwa hiyo ni kwamba mimi nimeachwa na mume kwa ajili ya Efatha. Sasa kama nimeachwa na mume kwa ajili ya Efatha, maana hata siku na nyani, mama usiache, tumetoka mbali, mama usiache, wana kusema vitu vingi, lakini usiache Efatha. Nikamwambia niachwe na mume nisiache Efatha. Mtu mwingine ataniambia kitu niache Efatha. Efatha siachi. Mwingine aliniambia hata nini kama mbinguni atadaiwa, naye adaiwe kwa ajili ya huyu nani Michael. Michael akakaa naye hapa akapelekwa King'ori. King'ori akapelekwa, ndio akapelekwa na huko Sumbawanga. Akapelekwa na Sumbawanga. Wakina Godi wote tulikuwa na Godi. Godi yeye akinini wakati kuna mkutano anahamia hapa. Tena hicho chupa hapo alikuwa ndicho analala. Godi Mari. Kwa hiyo hata mke wa Godi amefanya kitu kikubwa, maana yeye ndio tukitaka kwenda porini tunaenda naye. Mpaka ikabidi nguo zake zingine za kwenda porini aache hapo. Yes, anakaa kule juu huko mbele huko. Akija anaacha nguo zake, anatoa zile za aliotoka nazo nyumbani, anavaa za tunaenda nazo porini. Akija anaziacha hapa. Tunaenda porini, tunaomba kitu, tunaomba kwamba Mungu asimamishe huduma. Mungu asimamishe huduma. Tukaomba mpaka hapo mahali ilipofika, wengine wengi wameacha wale tulikuwa nao. Mtu hajaacha ni mimi na huyo na Mama Ima wa kwetu, lakini Mama Ima wakati ule yeye alikuwa hayupo. Mama Ima na Logwa ndio tulikuwa naye, tunapanda huko. Alafu kitu kimoja, Efatha, mimi ninavyoijua Efatha, hakuna Efatha ya kuambiwa kwamba utatolewa msaada kutoka pale ulete hapo. Kama mkutano ni wa kwenu, ni wa kwenu, mtauhifadhi mpaka utoke. Siku moja tukachanga mpaka 500,000 tukawapeleka watu Nairobi. Wakafika huko sijui mwingine akafanyaje, wakati ule wa Rafu Moi ule. Lakini kwa kweli akija wakina Tumbo walikuja, wakina mama nani siku hizi sijui yuko wapi, Mama Maofu, Helen Maofu, wote walikuwa wanakuja hapa. Wakija hapa wakina hata nani Santeli Msemo ameshakuja hapa. Kwa hiyo mahali wote wakitoka huko nini tukitaka mkutano, kama mwingine anasema andani mkutano, tukitaka mkutano Yeye akija yeye ni anatoa neno, yeye anaondoka. Hakuna cha kuambiwa deni. Tulikuwa tunaenda Morogoro, tunakaa vikao, anatuita anasema hakuna kuacha deni hapo. Tutashikana mashati mpaka tutoe nini, tulipe deni. Wengine wanatoa pesa zao kwa benki, lakini hapa Mererani hakuna mtu aliyosema kuna deni. Hata wa mkutano niliokuambia wa nani alikataa, huyu mama akatoa debe la mahindi na mimi nikatoa pesa tukanunua maharage na shilingi 8,000 zikaenda kuwachukua watumishi kule. Gogo alisema mwacheni Mwingira huyu ni tapeli huyu, mimi namjua Mwingira ana yake huyu. Watu 40 anawaleta kwa watu. Lakini walikula tukawasafirisha, wala hapakuwa na deni, tulibaki na deni na mahindi ya vitu vingine vilibaki tukagawa. Kwa hiyo tulijitolea kwa kujitolea. Mtumishi akija akisema nataka, siku moja nani Swila akaja akasema akiwa na mama Mlengo, akasema jamani, Mwingira anakwenda nini hii Ulaya, ndio mara ya kwanza. Lakini sasa pamoja na kama hakuna kitu chochote watu wanalipa, lakini tukae kwenye maombi. Mimi tukakaa kwenye maombi ya mnyororo. Tena tulikuwa pale Lutheran ndio tunaomba. Tunakaa pale siku ya Jumatatu ya kwangu ilikuwa siku ya Jumatatu mpaka jioni. Siku ya mwisho, Jumatatu ya mwisho, ili watu wote, alikaa siku 28. Alisema atakaa siku 28. Ile siku ya sisi tunasema leo ni tunamaliza tu siku ya 28. Kiomba nikaambiwa anakwenda Chicago. Nikamwambia kuna dada mmoja wa Kenya anaitwa Mage. Nikamwambia Mage, nimesikia kwamba kwenye na sauti imeniambia kwamba Mwingira haja anakwenda wapi? Chicago. Akaniambia nani amekuambia? Nikamwambia nimesikia. Wacha utaambiwa. Nikamwambia tena nimeomba, nimemuona amepewa gari la kijani na mabati, amekuja mpaka pale siku alipotoka Chicago akaja, nikamwona akishuka pale stendi, hiyo stendi yake. Akaniambia na wewe mama Nyange muone. Kesho yake siku ya Jumatano Sula anakuja na mama Mlengo anasema muzidi kuomba maana amepelekwa Chicago. Kaambia ulimuonaje? Nikamwambia mimi ninamuona, na mtu wa kwanza kumwombea Chicago ni Mungu alinionyesha. Kaka mmoja kizungu amevaa tu neti ya kijivu kijivu ina mapicha hapa mbele. Na akija nikamuuliza akaniambia ni kweli. Kwa hiyo mimi Efatha ndivyo ninavyoijua hivi. Hapa tulikuwa tunaenda nyumba kwa nyumba, maana tuliangalia jinsi Mwingira anaenda. Mimi na watu wengi nikaambiwa ni hii msururu watanifuata nyuma, na wao wamefuata watu wakanifuata nyuma. Huyu mama huyu hapa naye kuambia, maana nani anamuita kama shangazi huyu mama Amina huyu. Mimi nimemwambia aende akaokoke kabla mimi sijaokoka. Akaenda akaokoka Pentecost. Nilipookoka huku nini katashauri huku na Mwingira akaja, nikamwambia sasa njoo, maana wewe uko wangu, mimi ndio nimekuambia usiende kwa waganga, nenda kwa Yesu, maana Yesu anaponya. Kwa hiyo sasa mimi kama nimeshuhudia na watu wakaja na wengine wakatoka wakafukuzwa ama wakajifukuza wenyewe kwa tabia zao mbaya, watajaza. Lakini mimi si nimefanya ile Mungu alitaka nifanye. Watu tunawaombea, tulikuwa tunawaombea. Kuna baba mmoja babake Kisaudi. Huo Kisaudi tulikuwa na yeye siku nyingi, hata Lutheran tulikuwa naye. Babake alikuwa hawezi, ameletwa hapo tukiwa na nani na Mela ile wa nani, ameletwa amebebwa hivi kama mtoto miguu. Tukafanya ibada. Wakati ule tunaingia, watu wanatoka kanisani Jumapili huko KKT, huko KT, sisi tuna nini hii, tunakwenda kuomba, tunaingia saa 9. Tukaambiwa huyo baba muombe mpaka apone, asipopona hamuendi. Tukaambiwa tumemloga, akasema Mungu amesema mumuombe. Tulimuombea, alikuja amebebwa akarudi na mguu wake.
Na kanisani akatoka kule Migungani, akatoka akaenda kanisani pale. Kwa hiyo Mungu tena siku tukatoka Jumapili moja, tukatoka kanisani, tukamwambia twende tukamwangalie yule baba. Tukifika ana siku mbili haja anakataa. Nikamwambia baba, tumekuja kukuangalia, tumeambiwa unaumwa sana. Akasema kama, nikamwambia sasa umekula nini? Mtoto wake na mke wake anasema hajala kitu. Nikamwambia leteni hicho chakula. Akaenda akaleta uji wa ndizi, nikashika, nikampa akala mpaka akashiba. Jumatatu anashiba. Kwa hiyo Mungira hapa amefanya kazi, lakini na watu wengi wanamjua Mungira hapa. Hata walevi wanamjua, maana alikuwa anakunywa pombe nao, na walevi nao wanamjua, wazinzi wanamjua, maana naye hicho kipawa alikuwa nacho. Lakini basi na Mungu ndivyo alivyofanya. Kwani nani ukisoma nini hii ile Hosea, sijui ni Hosea 4, yaliambiwa nini hii, uchukua mwanamke mzinzi na watoto wake ukawalee. Mungu ulijua anataka nini? Wakina nani Daudi si walikuwa ni wazinzi wa kutupa, lakini walikuwa wanampenda Mungu. Kwa hiyo ndivyo ilivyo baba watu hapo mahali alipo hakuna atakayemchezea, hata wengine wanamuogopa. Kuna mwingine anaitwa nani, yeye ndio alikuwa mwalimu wao, anaitwa Ulai, wakiwa na Gogo. Siku moja palikuwa na nini kanisa hapo, nikaja nikamwambia jioni, nikamwambia baba Alinda, sasa unakunywa pombe, rafiki yako Mungira mlikuwa mnatembea pamoja, mnakula pamoja. Hana akaniambia mama, kwani ninamfikia tena? Yuko mbali, yule hayuko mbali, sitamfikia tena. Kwa hiyo ndivyo ilivyo. Lakini Mungu sasa hapo mahali alipomfikisha kweli hawatamfikia wala hawawezi kwenda kumfuata, mpaka akaenda kumfuata hapo afanye kazi, protocol isimame. Huyu tuko hapa naye ni Mama Amina. Mama Amina ni shangazi yake nani hii Margaret aliyemzaa Lucy. Sasa Mungira akaja sijui alikuja kumtafuta ni Margaret, ananisuka huyu. Sasa mimi sinasema mambo yangu na mama Amina, unajua Chakachui ana nyumba hapo. Chakachui ameninihia kule kwetu aliua pale Chekereni akakimbia. Huyu Mama Amina akanikanyaga akaniambia, nisaidie. Ananiambia utapelekwa. Nikamwambia nisaidie wa wapi huyu? Akaniambia hujui huyu ni Mungira, huyu nisaidie huyu. Nikamwambia hata kama nisaidie. Na kwani nikanyamaza? Nilinyamaza. Lakini yeye huyu alikuwa anakuja hapa na anamfahamu vizuri. Hata wakati ameokoka huo wakati sijui ulishaokoka.
Alikuwa anakuja pale nyumbani, tunapika chakula tunakula, anaenda porini. Sasa siku hiyo huyu akaanza kuniambia kuna nini. Nikamwambia huyu nisaidie, ona anaangalia chini tu. Nisaidie huyu. Asije katudharua hapa tukafungwa. Kumbe alikuwa yeye anachunguza tu kwanza, alikuwa anaendaga porini. Sasa nilipokwenda kanisani kwake sasa ndio sasa akanitambua vizuri. Anamuita huyu baba marehemu mjomba wake.
Mtu wangu wa kwanza kumshuhudia ni huyu. Yeye ni Muislamu, mimi niko huku KKT, lakini bwana ni Muislamu. Anakwenda kwa waganga, anakwenda na unga, sijui akifika kule anapewa sijui ng'ombe zimepotea, uende ulete unga mwingine ule aache pale uliwe na kuku na nazi sijui na nini. Amebeba watoto mapacha wawili na watoto mapacha wawili. Nikamwambia wewe, kwanza watu wamekuita una ukimwi. Sasa unakimbia kimbia huko utanini, nenda kaombewe uokoke, nenda Pentekoste ukaokoke. Akasema Waislamu. Huyu alikuwa anaweka pesa za Waislamu za sijui za wakina mama. Nikamwambia rudisha pesa za watu uende ukaokoke. Wala hizo pesa zinakusaidia nini? Unakaa hapo kuweka pesa. Na kweli akaenda akanini, akafanya jinsi alivyofanya, Kanini akarudisha pesa na akaokoka huko Pentekoste. Lakini nilipokata shauri huko KKT na tukaanza na Mungira, na yeye nikamwambia njoo huko, na akaja. Na nini mzuri huyu, ameleta watu kwa Yesu wengi huyu. Kwa hiyo mimi nawajikuna vitukuu. Ananinia huko nani alinini alilete watu wengi huku Efatha. Kuna alikuwa anatoa pesa, wanaenda na anawanunulia Biblia na wahubiri watu, anawaambia watu mambo ya Yesu, anawapa na kitabu, nendeni mkasome. Yeye hajui kusoma, anawaambia nendeni mkasome. Anakodi pikipiki inapeleka watu kanisani na baskeli, wengine wanakuja na baskeli, lakini yeye anaenda kwa mguu. Ameingia muda mchache huku nyuma kuambatana na sisi ni muda mchache, lakini alifanya kazi. Hata siku ile nani alipoambiwa ni kwa nani, kwa gogo tulivyoambiwa kwamba nani hii gogo nani hii Mungira ni tapei, huyu alitoa debe la mahindi. Tukaenda tukakoboa tukasaga. Nikaenda Jumamosi, ilikuwa Ijumaa, Jumamosi nikatuma nini hii maharage na nikatoa debe na mimi mbili za mahindi, zikaenda zikakobolewa. Watu walikula na pesa na watu tukawarudisha na kila kitu kilibaki. Lakini alioanza akasema acheni, alikuwa anauza mahindi, akaenda akatoa mahindi debe. Na mimi nikaja nikatoa mahindi, maana mimi nililima, sio ya kununua, yeye alinunua maana alifanya biashara. Mimi nikatoa debe hizi mbili. Mama Lucy akamtoa Otieno, akaenda akakoboa yale mahindi, tukaja tukapika makande na maharage yale, bwana shamba. Nikatuma vitu vya shilingi 2000 kule. Nini hii pilipili hoho nini, tukapika. Kila mtu anasema makande alikuwa sijui amewekwa nini, matamu. Na walikuwa nalala kina Edina kanisani KKT. Kama sisi tungekuwa kama nyinyi, hii huduma ingeenda mbele. Hii huduma ingeenda mbele. Kama tungeenda kipesa. Maana kwanza sasa hivi hamna pesa. Hii huduma ingeenda mbele, lakini wakati ule unaenda kibarua. Mimi nikwambie nina mtoto wangu ni Muislamu, tena mkata suruale. Au wanaitwa Wahabi. Lakini yule mtoto alikuwa anatoa pesa kila mahali, hata akiambiwa panatakiwa nini anatoa pesa. Ikiwa wamekuja hapa anatoa pesa. Hata juzi ametoa pesa. Wakati mko hapa alitoa laki. Na akalete soda hapa nyumbani. Kila mtu akija hapa anakunywa soda, anakunywa juisi, kila kitu. Na mchele akanunua akasema hao wanaolala hapa wale. Haijalishi kwamba ni nini, sio kwamba mtu akitoa anacho, bali anatoa maana Mungu, hata Mungu ametoa sadaka, wewe utaacha kutoa sadaka? Kila utakachotoa ni sadaka. Mtumishi wa sasa hivi kama hata wa vituo, hata akisikia unaumwa, lakini sisi hata ukisikia kwamba mimi nimekuwa mtunza hazina, nikawa wa kina mama, nikaja nikawa nani hii au askofu, nikisikia mtu wangu anaumwa natoka hapa mpaka kule getini na nitamfuata hata kama jua linawaka. Lakini sasa hivi hata ukimwambia mchungaji naumwa, nimeshindwa leo kuja huko. Sasa kama baba yetu ana upendo, sisi upendo tunapeleka wapi? Turudi na upendo, kitu kinaitwa upendo. Mungu alitupenda hata akamtoa mwanao pekee. Na wewe umempenda yupi ukamtoa, unaona ana shida. Sasa mama kama huyu amepata sukari, ana sukari, ana pressure, alikuwa na hili la kukata huko. Hata mtoto wake, hata huyu mmoja amefuata. Ni mimi nimeenda na watu wengine. Tena mtoto wangu akatoa gari mpaka pale Arusha Filipi, akanipeleka mpaka kule nani Ngaramtoni, tukaenda tukamwangalia. Nikamwachia na nauli. Lakini watoto wanasema si walokole, walokole wenyewe waangaliane. Lakini ni nini? Ni nini? Ni ule upendo.
Ni miaka imepita, nilikutana na Yesu mazingira ya Mererani. Nilikaa hapo bondeni hapo, Neema ya Mungu ikakutana na mimi, nikaanza kumuona Yesu katika maisha yangu nikiwa mji huu. Katika neema ile akanipa kufungua kanisa la Kiluteri, maana ndio nilikuwa nao wakati ule. Tulikuwa tukisali kule Kairo. Baada ya kukutana na Yesu, neema ya Mungu ikaanza kufanya kazi na mimi. Kwa hiyo nikafungua kanisa hapa kanisa shuleni hapo na vijana watatu, nikaanzisha ibada hapo.
Mtumishi, tunakushukuru, umetutoa mbali. Uliniambia, ulisema pale kanisani nani hii KKT, ukasema sitawaacha, nitaulizwa, nikiwaacha sitawapoteza, niko pamoja nanyi kila mahali ninapoenda nitaenda na nyinyi. Mtu wale waliotudharau wakistuka, tuko nani hii hatua 30, akija sisi tumefika 60, akitoka tumefika mpaka 150. Kwa hiyo hawatatukuta. Ninajua hakuna wale wote, hata marafiki zako wale mlikuwa nao akina Gogo hawatafika mahali ulipofika. Mungu akutie nguvu, na bado tunatumaini na nini na mafundisho yako, na bado maneno leo tuambia tuna matumaini nayo. Mungu akutie nguvu, akusimamishe. Maana kama unapenda kitu, hata kama mtu akikwambiaje, kwa kuwa tumependa Efatha, hata tunaambiwaje, huku tunapata mambo mengi, lakini hayatutii shida. Bado tuko na wewe na sitakuacha wala wewe, mi sijui, maana hakuna siku ninakuja nini hii kongamano la nani hii la viongozi ama la nini nisije kwako, ingawa sijakuona na kukuta huko kwenye maombi, lakini namkuta mama. Mungu akubariki.
Kulitumia jina lake kuvunja hizo kazi za ibilisi, za uchawi, za mizimu, za matambiko na kila nguvu za giza katika jina lake. Zikishaharibiwa, wale watu ambao tumewatumikia wanawekwa huru. Na kupitia huduma hii nimewaona watu wengi wakifunguliwa.